Walimu katika kaunti ya Kajiado hawakufika madarasani kufunza Jumatatu asubuhi. Uamuzi unawiana na msimamo wa KNUT hapo Jumapili kuwa walimu hawatorejea kazini hadi masuala tata yatatuliwe. Katika shule tulizozuru, wanafunzi walilazimika kujisomea kwa matumaini kuwa walimu watawasili. Viongozi wa kaunti hii wakisema kuwa kazi ya ziada ipo kwa serikali kutafuta suluhu ya mgomo wa walimu.
Namuomba na nanyenyekea rais wangu pamoja na makamu wake waweze kuita viongozi wa KNUT, waweze kuita viongozi na uongozi ule wa TSC, wawakalishe chini, waweze kuwaelezea kinaganaga kwamba taifa iko hivi. Nao wale na hasa viongozi wa KNUT, ninawaomba waonyeshane uzalendo.
Walimu wetu tu waheshimu agizo ya koti, warudi kazi, waweze kukimbiza ile masiku ambayo watoto wetu wamepoteza nje, ili tuweze kumaliza syllabuses na watoto wetu waweze kufanya exam.
Chama cha walimu cha KNUT kinatarajiwa kutangaza mwelekeo wake kuhusu mgomo Jumatatu alasiri. Kwingineko, kaunti ya Kwale imepokea walimu 70 kutoka kwa tume ya kuajiri walimu TSC waliohamishwa kutoka eneo la kaskazini mashariki. Walimu hao ni baadhi ya wale waliosusia kazi eneo hilo kutokana na visa vya utovu wa usalama. Hatimaye, utafiti uliofanywa na shirika la Uwezo Kenya umeonyesha kuwa wanafunzi wawili kati ya watatu katika kaunti ya Kilifi hawana uwezo wa kufanya kazi ya kiwango cha darasa la pili.
Tumejua ya kwamba 52% ya wazazi ndio wanashughulika katika shughuli elimu ya watoto wao. Tumejua kwamba 48 hawashughuliki. Hili ni jambo tosha la kutufanya sisi Wanakilifi kuanza kufanya shughuli ambazo zitawawezesha kila mzazi kuweza kujishughulisha katika mambo ya elimu.
Ndio misingi yetu katika vile vyuo ama zile shule ambazo zingekuwa zinaweka mazingira bora ili kujaribu kuvutia ama kuweka ile hali ya usomi mzuri, yako katika hali duni sana. Uboreshaji wa miundo misingi ya mashule yetu ni majukumu ya serikali ya kaunti na pia serikali za kitaifa.
Idadi ndogo ya walimu wanaohudumia idadi kubwa ya wanafunzi pia imetajwa kama sababu ya kiwango cha chini cha elimu kwa wanafunzi. Chris Oyer, QTV.